Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, barabara kabisa. Siku ya leo tumeweza kumshuhudia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa jina la Taifa Stars, Kim Poulsen ameweza kutangaza kikosi cha wachezaji 27 ambapo kikosi hicho kitaingia kambini Juni, mwezi Juni, yani mwezi unaofuatia mwezi wa sita, tarehe 5 2021 kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya nchi jirani, yani majirani wenzetu nchi ya Malawi. Ifahamike kikosi hiko kinaundwa na wachezaji 27 wanaocheza katika nchi ya Tanzania, yani ligi kuu Tanzania, bara la Afrika na bara la Ulaya. Kwa ujumla basi tunaona kikosi cha wachezaji 27 kinajumuisha wachezaji 25 wanaocheza bara la Afrika na wawili tu kutoka katika bara la Ulaya. Tutaenda kukujuza kikosi hiko. Fahamu kwanza, kikosi cha Tanzania kinaongozwa na magolikipa watatu ambapo magolikipa watatu ni Aishi Manula kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club inayocheza ligi kuu Tanzania bara, Metacha Mnata kutokea katika klabu ya soka ya Yanga na Juma Kaseja ama Juma K kutokea KMC Kinondoni Manispaa. Lakini kwa upande wa mabeki basi ni Shomari Kapombe namba 2 kutokea Simba Sports Club, Israel Mwenda kutokea KMC, Mohamed Hussein Shabalala kutokea Simba Sports Club, Edward Manyama kutokea Ruvu Shooting, Erasto Nyoni kutokea Simba, Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Yanga, Kennedy Juma kutokea Simba Sports Club, Dickson Job kutokea Yanga, Nixon Kibabage kutokea klabu ya Yusufla ya nchini Morocco. Lakini kwa upande wa viungo tunaona kuna viungo washambuliaji, viungo wachezeshaji na viungo wakabaji. Basi kocha Kim Poulsen ameanza na kiungo Simon Epigod Msuva kutokea katika klabu ya soka ya Wydad Athletic ama Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Kuna Hassan Dilunga kutokea Simba Sports Club, kuna Mzamiru Yasin kutokea Simba Sports Club, kuna Faisal Salum Toto kutokea Yanga, kuna Salum Abubakar Sure Boy kutokea Azam, kuna Bryson Rafael Nkulula kutokea Azam, kuna Idi Suleimani Nado kutokea Azam. Lakini kwa upande wa washambuliaji basi listi hiyo inaongozwa na team captain wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta kutokea Fenerbahce ya Uturuki, John Bocco kutokea Simba Sports Club, Abdul Hamis Suleimani kutokea Coastal Union ya Tanga, Ayubu Lianga kutokea Azam Football Club, Dennis Kibu kutokea Mbeya City. Kwa mara ya kwanza Dennis Kibu anaitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Kuna Meshaki Abraham kutokea Gwambina, kuna Novatus Dismas kutokea Maccabi Tel Aviv ya Israeli na kuna Yusufu Muhilu kutokea Kagera Sugar. Hicho ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho mwalimu Kim Poulsen siku ya leo ameweza kukitangaza rasmi na kitaingia kambini Juni 6 kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Malawi. Kwa upande mwingine ukikiangalia kikosi hiki basi kama tulivyokuambia wachezaji 25 ni kutokea katika bara la Afrika, ukimtoa Mbwana Samatta anayecheza bara la Ulaya katika klabu ya Fenerbahce na Novat Dismas kutoka Maccabi Tel Aviv ya kule nchini Israel. Lakini kwa upande mwingine ukikiangalia kikosi hiki basi Simba Sports Club ndiyo timu ambayo imeongoza kwa kutoa wachezaji wengi. Simba wao wametoa wachezaji 8, tukimwongelea Aishi Manula, tukimwongelea Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala, Kennedy Juma, Hassan Dilunga, Mzamiru Yasin, bila kumsahau John Bocco. Lakini kwa upande mwingine timu ambazo zinashika nafasi ya pili kwa kutoa wachezaji wengi ni Azam na Yanga Sports Club, ambapo zote zimeweza kutoa wachezaji wanne wanne, yani mara mbili ya wachezaji wa Simba. Kwa upande wa Yanga basi wameweza kumtoa Metacha Mnata, wameweza kumtoa Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, wameweza kumtoa mchezaji mwingine ni Faisal Salum Toto, ndo mchezaji wa nne. Lakini kwa upande wa Azam, kwa upande wa wachezaji wa nne ambao wameweza kuwatoa, basi wameweza kumtoa Salum Abubakar Sure Boy, Bryson Nkulula Azam, Idi Suleimani Nado na Ayubu Lianga. Ukiachana na klabu hizo, basi nafasi ya pili inakwenda kwa KMC, wao wametoa wachezaji wawili. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona mwalimu ameweza kuangalia ni wapi wachezaji wa kuwachukua. Ukiangalia katika kikosi chake, basi ameweza kujaribu kuchukua katika kila timu. Ukiangalia basi ameweza kuchukua mchezaji Kagera Sugar, ameweza kuchukua Gwambina Mbeya City, Ruvu Shooting. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni kikosi ambacho kipo kamili na tayari kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Malawi na kitaingia kambini Juni 5, 2021. Dondosha maoni yako kwa kikosi chako, ni mchezaji gani ambaye anastahili tena kuongezwa katika listi hiyo ama amesaulika? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.